Yeah, what's up everybody? Mimi naitwa P the MC P Mawenge au vipi bwana, unanisoma live leo kwenye Jam. Just a minute, niko na J Joe Show Mangi the third.
Yo, what's good, world? Jayjoe J Joe, the name so nice, you better say it twice. And this is Jame, just a minute extra. So leo wakati naleta michongo ya mwenye mpeku Instagram kule, nikakutana na ndugu yangu huyu hapa P Mawenge akiwa ameposti hichi kitu hapa,
Asubuhi natazama taarifa ya habari, wanatangaza kuna janga jipya la hatari, tuokoe vizazi kwa kuvipa tahadhari, coronavirus.
kisha kwa pembeni yake akachapisha maneno yaliyosomeka, "Music is my work, talent, helping is my patience. So let's go to the world. Kesho, kesho." Baada ya kuona hivyo nikasema ngoja niongee na mwanangu nione nini ambacho anaweza kanidokeza, walau watu wa Jame wakaisubiri hiyo kesho kwa hamu zaidi, au sio? So ladies and gentlemen, P Mawenge.
Bwana, leo rasmi tarehe 18 mwezi wa 3 2020 nimerekodi wimbo unaitwa Corona, na ilikuwa ni mahususi kwa sababu ya kuiokoa ama kuikomboa jamii yangu baada ya janga kubwa sana la corona kuivamia dunia na kusababisha maafa makubwa kwenye mataifa mengi, kwa watu wengi, na hata vifo kibao vimetokea katika muda mfupi sana. Kwa kikubwa zaidi ilikuwa ni kuwatahadharisha watu ili wajue ni namna gani wanaweza kujikinga dhidi ya janga hilo ama kirusi hicho cha corona ambacho kimesababisha maafa makubwa sana duniani. Kupitia muziki wangu, kwa sababu naamini kabisa mimi huwa nafanya muziki unaoibase, unaowiana sana na jamii yangu.
Ningependa niishi Tanzania yenye amani na upendo, yenye viongozi wanaojituma na wazalendo. Tanzania ambayo bungeni hawapigani, hawatukanani na mafisadi hawafichani.
Nikaona hii ni issue ya kijamii, kwa nini nisitengenezee muziki na ili kupitia muziki wangu watu waweze kunufaika kwa kuelimika pengine kupitia wimbo wangu huo wa Corona, ili waweze kujua namna gani wanaweza kuepuka athari za tatizo ama janga hilo la Corona. Kiukweli kabisa lengo la huo mziki lilikuwa ni kuifunza jamii, kuielimisha jamii ama kuiamsha jamii kwa wale ambao hawajui kabisa ama hawana kabisa ufahamu na nini kinaendelea duniani. Wanasikia tu corona na nini, lakini hawajui nini maana ya corona, hawajui corona inasababisha nini, hawajui wanawezaje kuiepuka corona. Kwa vitu kama hivyo ndo nimeviweka kwenye mziki wangu huo, ili kila mtu anayesikiliza aweze kujua sasa, kumbe hii ndio maana ya corona, so inasababishwa hivi, so dalili zake ni hizi na namna ya kuepuka ni hivi. So ilikuwa ni kama funzo hivi, kama ese kwa namna nyingine, ili kwa kila anayesikiliza aweze kujifunza kitu na kuepuka janga zima la corona. Imerekodiwa Dream Booth ambako ni studio ya Sijamoka, yeye ndo akiwa kama official producer wa huo wimbo. Na wazo lilipokuja ilikuwa sio kwa kukurupuka ama sio kwa mizuka. Hapana, ni mimi ambaye nilimpigia simu Sijamoka na nikamwambia kuwa kutokana na hili janga na hili tatizo, mimi nimeona niandike wimbo kuhusiana na hili swala kwa ajili ya kuelimisha jamii yangu. So kama tunaweza kupata beat inaweza kufit kwenye hicho nachotaka kukifanya, itakuwa poa zaidi. Na Sijamoka huwa anaelewa sana kuwa pia akiwa anafanya jambo, basi jambo hilo linakuwa kubwa kiasi gani ama liko massive kiasi gani ama lina uzito wa namna gani. So alichofanya Sijamoka akaniambia basi poa, acha niandae beat ama niangalie beat ambayo nilikuwa natengeneza pia nikiwa na vibe ya jambo kama hilo, alafu tuone kipi kinaweza ka relate na ambacho unataka kufanya wewe. Ndo akaja na hiyo beat ambayo ndani yake na sauti zinaimba kabisa Corona. Akaniambia hiyo vipi? Niliposikiza nikasema hii ina fit kwenye ambacho nataka kufanya. So nikaenda studio kwake tukarekodi huo wimbo usiku wa tarehe 17, saa 5 usiku tukawa tumemaliza kurekodi. Nashukuru Mungu tulikuwa tumepata ambacho tunakihitaji, na leo tarehe 18 nimekabidhiwa wimbo ukiwa tayari na nimewaonyesha watu kidogo kwamba kesho tarehe 19 sasa ndo utakuwa released rasmi, na mipango ya video ipo. Sasa hivi tunajiandaa tu, nimeongea na director mmoja akaniambia tufanye asikilize kwanza apate namna gani anaweza kuandika script, then tufanye ambacho kinatakiwa kufanyika Kwenye visual sasa.
Asubuhi natazama taarifa ya habari, wanatangaza kuna janga jipya la hatari, tuokoe vizazi kwa kuvipa tahadhari.
Kuhusiana na album ya Cleo, album bado ipo na inapatikana. Unaweza kunicheck kupitia namba 0689 50 52 95 ama kunicheck Instagram kama P Mawenge, then ukakuta taarifa zote pale. Inapatikana kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, soft copy na pia hard copies. Kwa hiyo nashukuru sana Jam, nashukuru sana Just a Minute, J Joe Show, Maggie the Third. Shukran sana kwa hii coverage nzima ya kuwapa watu mchongo mzima wa Corona ambao ni ngoma yangu rasmi inakuja. Stay tuned.